Asubuhi ya leo Septemba 11, 2019 zimeripotiwa taarifa za masikitiko kuhusiana na kifo cha mrembo Martha aliyekuwa akijishughulisha na shughuli za uchekeshaji, MC na hata kuigiza, ambapo taarifa hizo zimeshitua baadhi ya watu wengi wakiwemo watu maarufu haswa mtandaoni ambao walikuwa wakimfahamu. Na taarifa hizo zimezidi kuwa za kushtukiza zaidi kutokana na kifo chake kuwa cha ghafla baada ya kuugua kwa muda mfupi. Martha inaelezwa alikuwa akiugua uti wa mgongo uliopelekea kupata ugonjwa wa malaria kali na ambayo ilipanda kichwani, na awali alilazwa katika hospitali iliyopo Sinza Palestina, na kisha baadaye kuhamishwa kupelekwa katika hospitali nyingine ambapo ndipo mauti uliweza kumkuta huko. Nikukumbushe tu enzi za uhai wa Martha alishawahi kufanya kazi nyingi ikiwemo kuwa mmoja wa wachekeshaji waliokuwa wakifanya stand up comedy katika show ya Cheka Tu iliyokuwa ikifanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Lakini pia alishawahi kushiriki kwenye kazi baadhi za wasanii wa Bongo Flava, video ya msanii WHOZU ya wimbo wake wa Roboti, ambapo mle ndani Martha aliigiza kama video vixen ambaye alikuwa akicheza na WHOZU. Baadhi ya watu hao maarufu ambao wameguswa ni pamoja na mwigizaji WOLPER ambaye yeye aliposti picha na kuambatanisha caption inayomuonyesha akiwa na majonzi. Nikinukuu WOLPER ameandika, "Nisamee mimi Martha, nisamee mimi mdogo wangu, basi njoo uniambie sio kweli please," kisha akiweka emoji za machozi. Lakini pia Muna Love naye ameguswa na kuposti picha na kuandika caption iliyosomeka, "Msalimie Patrick wangu, kaa naye basi huko mwambie nampenda. Mwe Martha, umemaliza kazi, umeenda kupumzika. Rest in peace." Lakini pia producer Beef Cha kutokea MJ Records naye aliposti picha ya Martha na kuambatanisha na caption yenye emoji yenye love ambayo imevunjika hadi mapenzi, amekuwa disappointed, ameumizwa. Lakini pia mchekeshaji maarufu Katarina Karatu naye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Martha na akaandika caption iliyosomeka, "Mungu akupe pumziko la milele Martha, jamani. Pole sana kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki." WHOZU naye ambaye aliwahi kufanya kazi na Martha ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, "Da, hii video inaniumiza sana kuiangalia rafiki yangu Martha. Leo umetangulia mbele za haki, haupo nasi tena, pumzika kwa amani bosi Martha." Kisha akaweka emoji za love ambayo imeumiza, ni kama ameumia, na kuweka hashtag za rest in peace Martha, kisha akaweka hashtag nyingine ya daima Dame Life. Endelea kukaa na sisi karibu masaa 24, nitakuletea updates zaidi kuhusiana na kifo hicho, lakini pia tarehe ya msiba, lakini pia na baadhi ya vitu vingine ambavyo unapaswa kufahamu kuhusiana na hilo. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Rest in peace Martha.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.